2024, mwaka wa maongezeko. Mwaka wa maongezeko. Na andiko letu ni kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 6 ule mstari wa 11 mpaka 14. Lakini 14 inasema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa akimwambia Ibrahimu, na mwandishi wa kitabu cha Waebrania ameyakoti kule kwa Ibrahimu, akidhihirisha kwamba sisi watu wa Ibrania pamoja na sisi ni uzao wa imani kwa Ibrahimu. Amina wapendwa. Na akiwataka Waebrania waelewe ya kwamba kile alichokiahidi Mungu kwa Ibrahimu lazima kinatokea kwao. Na hivi ndivyo ambavyo nataka wewe uelewe hiki ambacho Mungu anakiahidi kwa Ibrahimu na mwandishi wa Ibrania anakichukua, ndicho kitu kitakachotokea katikati ya maisha yako. Ukiamini utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Na tulianza na sehemu ya kwanza ya kutangulizi tukiangalia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza tukiangalia maana ya maongezeko ni nini. Nikasema maongezeko ni tendo lenye maana ya kuzidisha. Kwamba tunaposema maongezeko ni tendo lenye maana ya kuzidisha. Kiingereza kina maneno mengi. Sisi Kiswahili hatuna maneno mengi. Sawa sawa? Waingereza watasema multiply, Waingereza watasema increases, Waingereza watasema yani wana maneno mengi. Sawa sawa? Wana maneno enlarge, kuna vitu mbalimbali. Lakini sisi tunasema ongezeko au zidisha. Kwa hiyo ni mwaka wa mambo kuzidishwa. Amina wapendwa. Ni mwaka wa mambo yaliyosimama kuzidishwa. Ni mambo ya mambo yaliyokuwa chini kuzidishwa. Hiyo ndiyo maana maongezeko. Sasa ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 2:47 inasema habari ya kanisa likazidishwa. Amina wapendwa. Kweli inaeleza juu habari ya kuzidishwa. Na tulikuwa kwenye ufafanuzi wa somo nikasema kila mwaka Mungu hutupatia kauli mbiu ya kusimamia. Kila mwaka Mungu anatupa kauli mbiu za kusimamia ambazo ndio zinatuongoza ule mwaka mzima. Nikatoa mfano miaka tu miwili iliyopita, ukiacha nyuma mwaka 2022 tulisema ni mwaka wa kupanua mipaka. Amina, eh? Tukasimama kwenye hilo na kuna watu waliona mipaka ikipanuliwa. Na mwaka 2023 tukasema ni mwaka wa kutiwa nguvu mpya, na tukaona nguvu mpya watu wakipokea. Amina wapendwa, watu wakashuhudia ule mwaka mpya kwamba wamemuona Bwana katika huduma zao wamepata nguvu mpya, wamepata nguvu mpya katika maeneo mbalimbali. Tuko sawa sawa? Kwa nguvu mpya kama kanisa tunaona matokeo ya nguvu. Amina. Ukitoka hapo nje unaweza ukaona ujenzi jinsi uliofanyika mwaka 2023 haujapata kutokea. Yaani haijapata kutokea spidi inayoendelea hapa mpaka shetani anaogopa. Kwa nini? Ni matokeo ya nguvu mpya. Amina wapendwa, kwamba nikasema kila aliye makini kuifuatilia na kuitendea kazi hufaidika kupitia katika kauli mbili husika. Yaani kila anayefuatilia na kuwa makini kufuatilia na kutendea kazi hushuhudia matendo makuu. Lakini kuna watu ambao inapita inapita na nyingine inapita. Hata hii kwa hiyo unataka ipite itapita tu. Lakini kuna watu watasimama watashuhudia. Amina wapendwa. Kama nakumbuka ule mwaka wa kupanua mipaka, kuna watu walishuhudia hapa wakasema, aisee, kama ndugu mmoja yuko hapa anasema, yani sijawahi kukamata hela kama kipindi hicho. Yani mtu alishika hela, nifanye biashara, huyo yuko hapa ananisikia. Fanya biashara huyo. Alishika hela mpaka akaanza kuogopa. Alafu hata mwenyewe nikaanza kumuhofia. Hata mimi mwenyewe mchungaji. Maana yake fikiria unamhofia mtu kule. Maana hizi hela akizibeba atapita wapi? Si watazinyang'anya mamilioni ya fedha. Tuko sawa sawa? Anasema hajawahi kushika hizo hela. Panua mipaka ya maisha yako. Amina wapendwa. Ukitii na kutendea kazi, matokeo yanatokea. Amina, eh? Sasa mwaka huu Mungu ametupatia kauli mbiu nyingine, kauli mbiu ya maongezeko. Amina wapendwa, kauli mbiu ya maongezeko, increases, multiplication, enlargement. Kwa hiyo ni kauli ya maongezeko, na kila atakayekuwa makini kuifuatilia hakika ataona matokeo makubwa katika maisha yake. Utaona matokeo makubwa kwenye familia yako, utaona matokeo makubwa kwenye kazi yako, utaona matokeo makubwa kwenye biashara yako, utaona matokeo makubwa kwenye masomo yako, utaona matokeo viwango vikipanda kimaongezeko. Haleluya, haleluya! Mshike mkono jirani yako, mwambie tarajia maongezeko. Mwambie tarajia maongezeko. Maanake familia zitaongezeka. Haleluya! Kuna watu hapa tazaa dabodabo, kuna watu hapa tazaa dabodabo, utashangaa mapacha watatu watatu, mapacha wawili wawili. Kuna watu hapa taongezeka. Haleluya, haleluya! Kuna watu hapa tutaongeza, uzao utaongezeka, familia itaongezeka, kazi ya Bwana itaongezeka, kanisa litaongezeka, kila kitu kitaongezeka, biashara zitaongezeka, viwango vya huduma vitaongezeka. Havitakuwa hivi tulivyo navyo, vitakuwa vya juu, vya juu, vya juu, vya juu, vya juu zaidi. Tarajia miujiza, tarajia kumwona Bwana. Ni mwaka wa maongezeko. Mshike mkono jirani, mwambie ni mwaka wa maongezeko. Hebu mtikise, mwambie kaa vizuri. Sasa Jumatatu nilianza kufundisha maeneo makuu ya maongezeko. Tunaposema maongezeko yapo katika maeneo makuu matatu na yatakuwepo katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni eneo la kiroho. Eneo la pili ni maeneo la uchumi au maendeleo. Eneo la tatu ni maeneo ya kimwili. Haya yote yataguswa, yatatikiswa na kitu kitatokea kwenye kiroho, kwenye uchumi, kwenye kimwili, basi kote kutaguswa. Sasa leo nataka niendelee kwenye sehemu ya pili ya somo langu ambayo inasema umuhimu wa maongezeko. Kwa nini maongezeko? Amina. Siku zote huwa ninasema, ukinifuatilia sana hiki kitu lazima nikizungumze, kwamba kila kitu unachokifanya lazima ujiulize swali, kwa nini? Tuko sawa sawa? Kila unachokifanya kabla hujakifanya jiulize swali ni kwa nini? Why? Tuko sawa sawa? Jiulize why, kwa nini? Yaani jiulize hivyo. Wewe mwanafunzi, kabla hujatia mguu kusoma, jiulize kwa nini nasoma au kwa nini nakwenda kusoma. Amina. Wewe unataka kuanzisha biashara, kabla hujaanzisha jiulize kwa nini. Kwa kila unachojifunza au unachotaka kukifanya, jiulize kwa nini. Ukipata jibu la kwa nini litakuwezesha ufanye kile kitu kwa ufanisi. Ukipata jibu kwa nini nataka kusoma, utasoma na utayaona mafanikio. Ukijiuliza kwa nini mimi nafanya biashara, utafanya biashara ukiwa unauelewa na utapata faida. Kwa hiyo kwa nini? Sasa umuhimu wa maongezeko maana yake kwa nini maongezeko? Sasa ziko sababu kuu tatu ambazo nakwenda kushirikiana na wewe katika swala zima la maongezeko. Ziko nyingi, lakini kwenye somo hili nitakueleza tatu tu ili nilifupishe somo langu lisiwe refu sana. Huwa nimegundua unakuwa na masomo marefu mpaka unapotea nilianzia wapi. Nataka sasa nisikuache njiani. Sawa sawa? Nipeleke kifupi tu, wiki ijayo nilimalize hili somo. Sababu ya kwanza, tunahitaji maongezeko kwa sababu maongezeko ni mpango wa Mungu. Tunahitaji maongezeko kwa sababu maongezeko ni mpango wa Mungu. Na hii tunaona kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 22. Biblia inasema Mungu akaumba nyangumi wakubwa Na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibariki akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Kwa tunaona hapa Mungu yupo katika shughuli ya uumbaji. Lakini katika kazi hiyo ya uumbaji, Mungu anaweka mpango wa vile vitu anavyoviumba. Tuko sawa sawa? Kumbuka kwamba kila Mungu anachokifanya huwa kuna mpango. Hata wewe ulipookolewa, jiulize kuna mpango gani wa Mungu mimi kuniokoa? Hiyo ndio shida kubwa, watu huwa hatujiulizi. Na usipojiuliza ndio unaokoka, unakaa tu huna kitu chochote, kwa sababu hujui mpango wa Mungu ni nini wewe kukuokoa. Amina. Ukijua mpango wa Mungu ni nini wewe kukuokoa, utapata kazi ya kufanya. Sasa Mungu katika uumbaji anaweka mpango, anaumba kina nyangumi wakubwa, anaumba vile viumbe mbalimbali viendacho, anaumba viumbe vya majini, ardhini, alafu vyote akishamaliza anaamuru kwamba hivyo vitu viongezeke, sio kwamba vibaki kama vilivyo. Angeweza akasema vibaki vile vile. Tuko sawa sawa? Si ameumba Adam na Eva, abakie kama alivyo. Si Adam na Eva waendelee kuishi tu. Amina. Kama kaumba nyangumi mmoja, aendelee kuwepo tu. Lakini Mungu anaweka mpango. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu. Sasa ili kutekeleza huo mpango, ili kuona huo mpango unatimia, anafanya mambo makubwa mawili katika mpango huo huo. Jambo la kwanza, ili kuona inatekelezeka, anaweka agizo. Yaani nyuma ya huo mpango kwa mwanadamu anaweka agizo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake kuongezeka ni agizo. Amina. Mwambie jirani yako ni agizo. Kwa hiyo Mungu anaweka agizo. Sasa unaposoma sura ya kwanza, tulisoma pale nyuma kwenye 20 na 21, ndio pale anaweka mpango. Sasa agizo analitamka kwenye ule mstari wa 28. Amina. Ule mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Maana yake hili sasa ni agizo. Amina wapendwa, eh? Maana yake hili sasa ni agizo. Sasa tunaposema agizo, maana yake ni kwamba linapaswa kutekeleza, mtu atake asitake. Amina wapendwa, eh? Kwa hiyo maana yake agizo anataka litekelezeke. Wanadamu wasifike mahali wakasema ninaamua kuongezeka au kuto kuongezeka. Amina. Maana yake ukienda kuto kuongezeka unaenda kinyume cha mpango wa Mungu na unaenda kinyume cha agizo. Sasa hii ina maana gani? Kwamba kwa yoyote atakayetekeleza dhana ya maongezeko, maana yake anatekeleza agizo la Mungu. Amina wapendwa. Kwa hiyo wewe mama unapoenda pale leba na kujifungua, mwambie asante Yesu kwa sababu ninatekeleza mpango wa Mungu, ninatekeleza agizo la Mungu, ninatekeleza. Yaani mtukuze Bwana, maana uko kwenye sehemu ya kutekeleza mpango wa Mungu. Haleluya. Wamama haleluya. Wamama haleluya. Kwa hiyo tutambue kwamba hapo unatekeleza mpango wa Mungu. Sasa ukisoma Mwanzo sura ile ya 7 tunaona ili agizo limekaje kaje. Na hapa ni wakati ule wa Nuhu. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 15 16 unasema waliingia katika safina. Hapa sasa baada ya Nuhu kutengeneza safina. Sawa sawa? Na baada sasa Mungu sasa anaandaa sasa gharika sasa ili kuteketeza dunia. Mungu sasa anawaingiza hawa. Anasema wakaingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili. Jiulize kwa nini hakuingia mmoja? Halo? Wanaingia watu ngapi? Wawili wawili. Haiishii hapo. Anasema na kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake, mstari wa 16. Na walioingia waliingia.
mume na mke, sio wawili wawili, manake mwanaume na mwanaume. Mwanaume na mwanamke, kiumbe cha kiume na kiumbe cha nini? Cha kike. Sawa sawa. Kwa nini asiviingize viumbe vya kike vitupu? Kwa nini hakuviingiza viumbe vya kiume vitupu? Mpango wa Mungu ni maongezeko. Haleluya wapendwa. Kwa angekiingiza tofauti, angekwenda kinyume na kile. Anasema waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili kama vile alivyomwamuru Mungu. Tunasikia hapo? Kuamuru maana yake ni agizo. Amina wapendwa. Kama vile alivyomwamuru. Kwa hiyo maana yake Nuhu alikuwa hana option, alikuwa hana chaguo kwamba sasa niingize tembo madume matupu, alikuwa hana hilo. Kwamba sasa niingize nyoka dume tupu, haiwezekani. Halo? Kwamba sasa niingize simba dume tupu, haiwezekani. Akaingiza majike na nini na madume ili kutekeleza amri ya kuongezeka. Amina. Wangapi wananielewa? Punga mkono wako. Aha. Kwa hiyo tunaona hili sasa. Hapa tunajifunza nini? Tunasema kwa yoyote aliye kinyume na maongezeko yupo kinyume cha agizo la Mungu. Kwa hiyo itambua kwamba yoyote aliye kinyume, na naongea hivyo kwa makusudi kwa sababu dunia ya sasa inasimama kinyume cha maongezeko. Alafu kinacho niliambia asubuhi, yani kitu cha kusikitisha, hata wale waliokuwa mstari wa mbele wakipinga uharibifu wa haramu wa kuzuia mpango wa Mungu, leo hii sasa wanaingia huko. Inasikitisha. Tuko sawa sawa? Maana yake nasema nini hapa? Nasema hivi, dhana ya uzazi wa mpango inaingia sasa. Unaweza ukasema hii ndio sayansi, lakini ni kinyume cha mpango wa nani? Wa Mungu. Leo hii watu wanasema nitazaa watoto wawili tu. Hapana, ni kinyume cha mpango wa Mungu. Tumbo likifungua wewe zaa, hata kama kila mwaka wewe zaa. Hakuna mtu atakayesema wewe zaa, hata zaa, zaeni mkaujaze ulimwengu. Hii swala la kuzaa mtoto mmoja, hii swala la kuzaa watoto wawili linatugharimu kwa sababu tunakwenda kinyume cha mpango wa Mungu. Alafu huwa tunakwenda katika hali ya kibinadamu. Unajua utazaa, utashindwa kulea. Kwani yeye anayemleta hawezi kujua atamtunzaje huyo mtoto? We vipi wewe? Ni wanaume, acheni uvivu. Acheni uvivu. Biblia inasema zaeni mkaongezeke. We mama unayezuia, wengine mnaweka mpaka vijiti mpaka mnaumia. Unaweka vijiti vya nini? Zaa. Biblia inasema wanawake wa Kiebrania walizaa mpaka ikawaogopesha. Walikuwa na uzazi usiokuwa wa kawaida. Ule uzazi mpaka ukawatikisa wa Misri. Unafikiri walikuwa wanazaa kwa mpango? Wangezaa kwa mpango wangewatikisa wa Misri? Wasingewatikisa. Walitikisa wa Misri kwa sababu kwa muda mfupi wale jamaa walizaliana. Hata wakunga wanajaribu kwenda kuzalisha, ameshazaa tayari. Ai, anawahi. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Lakini dunia ya sasa tunasema ni mzazi wa nini? Nani amekwambia jamani? Lakini kuzuia hapo hapo. Sasa leo hii ili kwenda tofauti, kuna ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanawake. Inasikitisha, dunia inaenda wapi? Na ukitaka kujua kwamba huo ni mpango wa shetani, mataifa magharibi yanashinikiza nchi zote za ndoa za jinsia moja ziruhusu. Maana yake ni kwamba watu wafanye mambo kinyume cha mpango wa Mungu. Mwanzo 38 ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Mwanzo 38 unasemaje? Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwaga chini, asimpe nduguye uzao. Neno hilo alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi Bwana akamuua yeye naye. Kwa unaona huyu mtu kwa kuzuia tu Sababu, unasikia majanga sio na sababu, vimbunga, unashangaa makorona. Haya yote yanatokea ni kwa sababu wanadamu tumeacha mpango wa Mungu, tukaanza kufikiria mambo ya kibinadamu ambayo shetani yuko nyuma yake. Mwambie jirani yako, fuata mpango wa Mungu. Nataka tuzae. ICC tuzae. Nyinyi wa mama zaeni. Sio mnabanabana uzazi hapa. Zaeni. Ni kuzaa kwenda mbele. Maadam tuzae kihalali. Mlio katika ndoa ndio mkazae. Sio unaoe mwingine ambaye hujaoa wala kuolewa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini jambo la pili, ili kutekeleza mpango huu, Mungu anafanya agano. Analiweka agano. Kwa hiyo jamani, kuongezeka ni agano. Mwambie jirani yako ni agano. Mwambie tena ni agano. Tunaona katika Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Mwanzo sura ile ya 9 mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10, tunaona kuna kitu kinatokea hapa. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 7 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 10, unasema Mwanzo sura ya 9 mstari wa 7 mpaka 10, unasema nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Unaona haya mambo yanarudia yale aliyosema kule sura ya kwanza, Mungu akamwambia Nuhu, hapa anamwambia Nuhu sasa, kule alikuwa anamwambia Adamu, akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi, mstari wa 9 sasa sikiliza vizuri, mimi tazama nalithibitisha agano langu. Tuko sawa sawa? Nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo manake Mungu anaongea na Nuhu juu ya habari ya kutimiza mpango wa kwake wa uzazi, na hiyo anafanya agano ili kuthibitisha kwamba hiki ni kitu kilicho katika mpango wake, na agano hilo analithibitisha kwa Nuhu, alafu anasema na uzao wenu. Sisi ni uzao wa Nuhu. Amina wapendwa. Sisi wote tunatokana na Nuhu. Hiki ni kitu ambacho Mungu alikifanya, aliweka agano.
Amen.
Aliweka agano.
Amina.
Aliweka agano. Kwa maana yake nini?
Amen.
Palipo na maongezeko, maana yake kuna baraka kutoka kwa Mungu.
Amina.
Palipo na maongezeko pana baraka kutoka kwa Mungu. Unaposoma Mwanzo 21:1-28, Biblia inasema akawabarikia. Maana yake alibariki yale maongezeko. Palipo na maongezeko kuna baraka.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Kwa pana baraka. Mungu, kwa nini Mungu anataka kuona maongezeko kutoka katika kila eneo, eneo la kiroho, eneo la kimwili na eneo la kimaendeleo. Unaweza kaandika Waebrania sura ya 6 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 14. Unaweza kwenda kusoma kwa wakati wako. Kasome hilo 6:13 mpaka 14. Kwa sababu muda wangu na nikiatikia, twende kwenye umuhimu wa pili. Nisema tatu. Umuhimu wa pili, kwa nini maongezeko? Maongezeko husababisha furaha. Maongezeko huleta furaha. Mwaka wa maongezeko. Maongezeko kwanza ulikuwa ni mpango wa Mungu, lakini mbili, maongezeko huleta furaha.
Amen.
Huleta furaha.
Amina.
Unaposoma Matendo 9:31, Biblia inasema basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo raha, neno raha linapotumika hapa likiwakilisha furaha. Kwa maneno mengine, kanisa likawa na furaha. Maana kanisa likafurahi. Maana kila maongezeko chanya husababisha furaha. Amina wapendwa, husababisha furaha. Sasa neno unaposoma Matendo ya Mitume 9:31, kuna maneno mawili mwandishi anatumia. Neno la kwanza lote likizungumzia habari ya furaha. Neno la kwanza Anasema, anatumia neno la raha. Maongezeko husababisha raha ndani ya wahusika. Ule mstari wa 31a. Sasa tunaposema furaha au raha ni nini? Nimesema maana neno raha ni tendo la mtu kustarehe na kujisikia vizuri. Maana kwenye maongezeko watu wanajisikia vizuri. Amina wapendwa. Hivi ngoja nikuulize swali. Hivi wewe ni mfanyabiashara, alafu ghafla umeshangaa mauzo yamepanda, bwana Fungo, ukauza, ukashangaa umepanua biashara, unaanza kulia tena. Hivi kuna mtu huwa analia kwenye maongezeko? Tuko sawa sawa eh? Tuko sawa sawa? Hivi nikuulize swali, wewe mzazi umekaa muda mtoto watu umekaa watoto mtoto amezaliwa, hivi huwa mnalia mtoto akizaliwa wazazi? Aha, kwa maana yake maongezeko huwafanya watu kustarehe. Anaposema kanisa likapata raha, maana yake kanisa likastarehe. Tuko sawa sawa? Inaposema kanisa likapata raha, maana kanisa likajisikia vizuri, maana yake waamini wakajisikia vizuri. Kwa neno raha maana yake ni kustarehe, ni kustarehe. Kwa wakati wako nimekuandikia andiko Ibrania 4:10, lakini haishii hapo. Lakini pia palipo na maongezeko, maana yake watu hujisikia vizuri. Palipo na maongezeko watu hujisikia vizuri. Nikupe tu swali, nikuulize tu swali. Wewe umezaa mtoto mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hana badiliko. Tuko sawa sawa? Hata kutambaa atambae. Unamhitaji huyo mtoto? Lakini unaonaje umezaa mtoto, unaona process zote anaenda, tayari kameanza kucheka, tayari kameanza kugundua, tayari kanaanza kutambaa, tayari kanaanza kusimama, tayari kanaanza kukimbia, tayari kanaanza kusema. Hivi mzazi unajisikiaje? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maongezeko yanaleta raha katika mwili, lakini maongezeko ya kiroho yanaleta raha. Pale ambapo viwango vya kihuduma vinapopanda, mtu unajisikia raha. Haleluya! Ulizoea kuhubiri mikutano midogo midogo, lakini ghafla Mungu anakuinua viwango, unaanza kuhubiri maelfu na maelfu na maelfu. Hivi utaanza kulia hapo? Bila shaka ndani yako unajisikia raha. Tuko sawa sawa? Wewe ni mwimbaji, ghafla viwango vya huduma yako vinapanda, unashangaa unaanza kupata mialiko, mara unaenda kule, mara unaenda kule, unajisikia raha. Lakini maongezeko hufanya kujisikia vizuri kiuchumi. Maongezeko ya kiuchumi, ulikuwa na biashara ndogo, unapopanua biashara yako unaanza kujisikia raha. Kwa hiyo maongezeko husababisha starehe, maongezeko husababisha raha ndani ya wahusika. Haleluya, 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 haleluya! Kwa kujisikia raha, familia inapoongezeka, baba, mama, wanafamilia hufurahi. Amina. Hufurahi. Mtoto anapozaliwa unakuta watu wanafurahi. Tuko sawa sawa? Watu wanafurahi, wanapiga simu huko na huko. Tuko sawa sawa? Jamani, tumepata mtoto wa kiume. Tuko sawa sawa eh? Kwa nini unafurahi? Ni kwa sababu kuna ongezeko la mwanafamilia. Amina eh? Kwa hiyo unafurahi, wazazi wanafurahi, wanajisikia raha, wanajisikia raha. Lakini pia uchumi unapoongezeka, mtu pia unajisikia raha. Uchumi wako ulikuwa unatembelea kabaskeli, ghafla Mungu amekubariki, imeshatokea gari iko hapo, utaanza kulia tena jamani. Jamani, kwanza atakushangaa. Hata shetani atakushangaa. Mwambie jirani yako, hata shetani atakushangaa. Kwa hiyo maana yake raha, unajisikia raha. Kwa hiyo maongezeko unajisikia raha. Mwaka 2024 ni mwaka wa kujisikia raha. Haleluya! Ni mwaka wa kujisikia raha nafsini mwako. Kanisa linapoongezeka kiidadi, kiroho na kiuchumi, mchungaji na washirika, unajisikia raha. Niliwaambia ile ibada ya kwanza mwaka mpya tuliwapokea wanafamilia wapya wa ICC.
Watu wakapanga. Nilijisikia raha sana. Watu wamepanga paka jaa hapa. Hey, nikasema jamani, familia ICC kumbe imeongezeka namna hii. Yaani ndani najisikia raha. Yaani natamani niruke, natamani nifanye nini. Tuko sawa sawa eh? Lakini wewe ni mchungaji, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Ngoja niwaambie, niwapeni ushuhuda. Mimi nilipoitwa na Mungu, ilinichukua muda mrefu sana kuitika, mpaka nikachapwa viboko. Unajua kwa nini? Kuna ndugu mmoja wakati nikiishi Dodoma, mchungaji alikuja akafungua huduma kwenye mtaa wetu pale Bahi Road, mchungaji atakumbuka. Wakawa wanasalia kwenye darasa. By then sisi tulikuwa hatusali hapo, tunapita hapo. Sasa kila nikipita, na yule mchungaji yuko yeye na watoto wawili watatu wako pale. Mwezi wa kwanza yuko yeye, mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili mchungaji yuko hivyo. Kwa hiyo nilipokuwa naitwa nikasema hivi na mimi nikawe kama yule. Nikikumbuka vile sikubali wito. Sikubali wito, nikawe vile. Ngoja nikwambie, hakuna kitu cha raha ndani ya mtumishi pale anapoona kanisa linaongezeka. Hiyo ni raha. Kila mtumishi anajisikia raha ndani yake. Tuko sawa sawa? Maana yake anayaona matunda ya kazi anayoifanya. Maana yake bila washirika hakuna mchungaji. Lakini kanisa linapoongezeka hata waamini wanajisikia raha ndani yao. Amina wapendwa. Nakumbuka tulipokuwa tunaanza kanisa pale Sabasaba, wale ambao waliokuwepo tulipokuwa tunaanza. Yaani tulianza kwa tabu sana ili kanisa la ICC. Tulianza yani wakati sisi tuko wawili watatu, wale waliokuwepo akina Mama Gerard hapa, Esther akiwa binti mdogo yuko pale na wengine. Tumeanza kanisa pale. Tuko kama wawili watatu. Hatuna hata vyombo, hatuna nini. Tunapiga tu makofi tu, ainuliwe Bwana, mnaimba wenyewe. Sasa tunaenda mtaani, mnaenda mnashuhudia, mkishuhudia mnawaleta watu pale. Akikaa anaangalia kulia, anaangalia kushoto, huyo kesho haonekani, huyo anaondoka. Manake tena mnaanza tena kazi, unashuhudia. Akifika, ilikuwa ni kazi. Ilikuwa ni kazi mpaka tukaamua kutafuta nyumba fulani ya kukaushia samaki. Tukasema sasa tutapeleka kanisani moja kwa moja. Tukutanike kwenye nyumba ya Mama Nyagawa pale kwepo pale. Tukutanike pale, tutafanya ibada pale. Tunawajenga, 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 ndio wakaanza kuja kanisani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kama mchungaji, kanisa linapoongezeka linaleta raha. Haleluya, haleluya. Haleluya. Najisikia raha uwepo wako wewe uliopo mahali hapa siku ya leo. Najisikia raha ndani yangu kuitwa mchungaji wa ICC wakati kanisa limejaa na kufurika. Najisikia raha ndani yangu kwa sababu kanisa linakuwa na kuongezeka. Hiyo ni raha. Tafsiri ya pili ya furaha, neno furaha kwenye Matendo ya Mitume 9 inazungumza hapa. Ni ametumia neno faraja. Ukisoma ule mstari wa 31 C pale wasema na faraja ya Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Yaani kanisa likapata raha katika Uyahudi wote, Galilaya, Samaria, likajengwa likaendelea kuongezeka katika kicho cha Bwana. Akasema na faraja ya Roho Mtakatifu. Maana yake pasipo faraja hakuna furaha. Yaani ile faraja ndio inayekamilisha tendo la furaha. Amina. Ile furaha inakamilishwa na faraja ndani yetu. Kwa hiyo maongezeko husababisha faraja. Husababisha faraja, husababisha faraja kwa husika. Watu wanafarijika baada ya kupita kwenye kipindi fulani cha matatizo. Na nimesema hapa maana ya faraja ni tendo la mtu kuwa na utulivu wa moyo baada ya kupitia maumivu au shida fulani. Unapata ule uvumilivu, unapata kuwa na utulivu wa moyo. Tuko sawa sawa? Ile ndio tunaita faraja. Unapita katika magumu. Mwaka 2024 umepita katika magumu ya kibiashara. Mwaka 2023 umepita katika magumu ya kibiashara. Mwaka 2024 ni mwaka wa kufarijika mbele za Bwana. Ni mwaka wa kufarijika katika familia yako. Ni mwaka wa kufarijika katika uchumi wako. Ni mwaka wa kufarijika katika biashara yako. Ni mwaka wa kufarijika katika miradi na kazi zako za mikono. Na ndio maana tunasema mwaka wa maongezeko. Sababu maongezeko yanasababisha faraja. Unafarijika ndani ya moyo wako.
Unapata faraja. Tunapata faraja. Bwana anataka kukufariji. Bwana anataka kukupa faraja. Bwana anataka kukupa faraja. Bwana anataka kukupa faraja katika dhiki uliyoipitia. Bwana anataka kukupa faraja katika dhiki ya kibiashara. Bwana anataka kukupa faraja kwa kukuinua zaidi, kwa kukuongeza zaidi. Biashara yako inapoongezeka, faraja inachukua nafasi. Haleluya, haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi, makofi kabisa, makofi kabisa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niruke hapa mambo fulani, maanake muda umenikatikia pale. Niende kwenye point namba 3. Kwenye point namba 3, point namba 3, husababisha maendeleo. Husababisha maendeleo. Hapa nimeruka vitu vingi vya kuongea kwa sababu ya muda, ili nikamilishe ujumbe wangu kwa muda. Husababisha maendeleo, kwamba maongezeko. Kwa nini maongezeko? Kwa sababu maongezeko ni maendeleo. Tuko sawa sawa? Yaani maongezeko ndiyo maendeleo. Unaposema maongezeko, maana yake unasema maendeleo, development. Sawa sawa? Amina, eh? Kwa tunaposema maendeleo, maana tunasema maendeleo. Ukisoma Ayubu 1:10 unasikia kuna maneno ambayo Ibilisi anaongea pale wakati anaongea na Mungu. Anaambia wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Amen.
Kwa tunaona Daudi nani samani, huyu Ayubu ni mtu ambaye Biblia inamtaja ni mtu aliyebarikiwa, ni mtu aliyefanikiwa, lakini kilichomfanikisha ni nini? Ni maongezeko.
Amen.
Tuko sawa sawa? Ndio maana anaambia kwamba kazi, anasema kwamba kazi za mikono yake umezibariki, hata mali yake zimeongezeka. Maana yake zile baraka za Bwana zinaongeza uchumi wako, zinaongeza mtaji wako, zinaongeza mali unazomiliki. Ulikuwa na nyumba moja, utakuwa na nyumba mbili, utakuwa na nyumba tatu. Maana yake hayo ni maendeleo, hauko pale pale. Ulikuwa kwenye nyumba ya kupanga 2024, tarajia kwenda kwenye nyumba utakayejenga mwenyewe. Hayo ni maendeleo, hayo ni maendeleo, hayo ni maendeleo. Kwa hiyo mwaka 2024 ni mwaka wa maendeleo, ni mwaka wa kusonga mbele katika maendeleo. Hautabaki pale ulipo. Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka wa kupita, lakini mwaka 2024 ni mwaka sasa wa maendeleo. Haleluya! Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ni maendeleo mahali popote palipo na maongezeko chanya. Kwa nini? Pale mahali popote palipo na maongezeko chanya, Mungu huachilia baraka ya maendeleo. Popote palipo na maongezeko chanya, Mungu huachilia baraka ya maendeleo. Unaposoma Kutoka sura ya kwanza ule mstari wa 7, Biblia inatolea mfano juu ya habari ya wana wa Israeli ambao waliongezeka. Walipoongezeka na mali zao zikaongezeka, na wakawa tishio kwa Farao na wale watu wote. Kwa nini? Ni kwa sababu ya maongezeko. Palipo na maongezeko chanya, Mungu huachilia baraka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tarajia baraka za Bwana. Mwaka 2024 ni mwaka wa baraka, Mungu kuachilia baraka za Bwana katika kazi yako, baraka za Bwana katika biashara yako, baraka za Bwana katika familia yako, baraka za Bwana kwa watoto wako, baraka za Bwana kwa mume wako, baraka za Bwana kwa mke wako, baraka za Bwana katika maisha yako. Mungu anakwenda kuachilia baraka, na hili ni neno la kinabii. Nasema juu ya habari yako, pokea katika jina la Yesu. Hili ni neno la kinabii, ukilipokea ukaliamini, hakika litatokea katikati ya maisha yako. Nami natamka baraka, nami natamka ushindi. Pokea, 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 pokea. Maongezeko yana baraka, maongezeko yanakuja na baraka. Haleluya! Ongezeko la waamini ndani ya kanisa Husababisha maendeleo katika kanisa husika. Tutashuhudia ongezeko la waamini mwaka huu. Haleluya. Na hiki utakiona mwezi Disemba tutakapopokea wanafamilia wapya, hapa hapatatosha. Na hicho utathibitisha, utakiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ni maendeleo. Ukiona kuna miradi mikubwa ya ujenzi inayojengwa pale, hayo ni maendeleo. Tuko sawa sawa, eh? Ukiona kuna majengo ya ghorofa yanayoinuka pale, hayo ni matokeo ya ongezeko, hayo ni maendeleo. Yaani haya yanatabiri kwamba mbele kuna maendeleo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafanyi kitu hivi hivi. Mungu anatekeleza kitu kwa ajili ya kutimiza mpango wake. Mpango wake ni kulipanua kanisa. Mpango wake ni kuliongeza kanisa. Ataliongezaje? Hili ni kanisa linaitwa Iringa Central Church. Tafakari neno hilo, tafakari jina hilo. Iringa Central Church sio jina la kawaida. Hilo ni kanisa lililo la ajabu. Ukisikia ICC, hilo ni kanisa la ajabu na watu wake ni wa ajabu. Mwambie jirani yako, na wewe ni wa ajabu. Ukitaka kujua hivyo, toka hapo nje, ona kitu kinapoinuka. Unafikiri kitu cha kawaida hicho? Amina. Amina. Pitia program za kanisa, nafikiri ni za kawaida hizo. Mungu ana mpango na kanisa hili. Mungu ana mpango na kanisa hili. Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ana mpango na familia yako. Mungu ana mpango katika tunachokifanya. Ukimwamini Bwana utamwona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongezeko la mali kwa wanafamilia husababisha maendeleo ya kiuchumi.
Amen.
Ongezeko la mali kwa wanafamilia husababisha ongezeko la kiuchumi.
Amina.
Kwa hiyo tunaposema maongezeko, wapendwa, ni katika kila nyanja. Kwa nini?
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Ni Mungu wa maongezeko.
Amina.
Ni Mungu wa kuzidisha, sio Mungu wa kujumlisha. Ni Mungu wa kuzidisha. Ni Mungu wa maongezeko. Ni Mungu wa maongezeko makubwa. Mungu akakuonyesha ukubwa. Mwaka 2024 ni mwaka wa familia kupata raha. Ni mwaka wa kanisa kupata raha. Ni mwaka wa maongezeko. Simama pale ulipo.
Amen.
Natamani sana mnielewe. Wiki iliyopita niliongea kitu fulani hapa. Niliongea kitu fulani hapa kwenye madhabahu hii. Kuna watu ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu wanatufuatilia kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube. Na watu wale wanafaidika kuliko washirika wengi mliopo hapa. Kwa nini? Kwa sababu huwa wanalichukua neno, wanalitendea kazi. Na nimekuwa nikipokea shuhuda nyingi kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Hata ujumbe huu naohubiri saa hizi, hata ujumbe huu ninaofundisha saa hizi, wako watu ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mungu akubariki wewe ambao unatufuatilia kwenye YouTube. Mungu akubariki wewe unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Lipokee neno. Na wewe unanisikiliza mahali hapa, lipokee neno. Hili ni neno la kinabii katikati ya maisha yako. Na ukilisikiliza ukalitendea kazi, utamuona Mungu. Mungu si mwanadamu hata akasema muongo. Mungu si mwanadamu hata akajuta. Mungu sio mwanadamu. Usimfananishe Mungu na mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakuahidi lakini asitekeleze, lakini Mungu kila alichokiahidi lazima atatenda. Lazima atatenda katikati ya maisha yako. Lazima atatenda katikati ya familia yako. Ukiwa umefumba macho yako pale ulipo, unasema nimeusikia ujumbe huu. Nimeusikia ujumbe huu.
Nataka uwe sehemu ya maisha yangu. Nimekwambia ushuhuda, tulikuwa ni mwaka wa kupanua mipaka. Kuna watu wako hapa mipaka ilipanuliwa, lakini kuna watu wako hapa mipaka ilibana, hawakupanua. Mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa kupokea nguvu mpya. Kuna watu walimuona Mungu kwa namna ya ajabu, kwa uamsho wa ajabu. Na kuna watu walifanya huduma hapa mpaka walishangaa wakasema, hivi huyu ni nani? Ni Mungu, mbona hivi? Nguvu mpya. Mwaka huu ni mwaka wa maongezeko. Ukitilia mkazo utapokea. Ukizingatia utapokea. Hata unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kuhakikishia, ukitilia mkazo utapokea. Uliopo mahali hapo unasema, nataka kuwa sehemu ya mpango huu wa Mungu. Nimekwambia maongezeko ni mpango wa Mungu. Nataka kuwa sehemu ya maongezeko hii. Mungu anajisikia vibaya watu wanapodumaa kiroho. Mungu anapojisikia vibaya watu wanapodumaa. Mungu hataki kuona watu wanadumaa. Anataka kuona maongezeko. Unasema nataka kuwa sehemu ya mpango wa maongezeko. Nataka kuwa sehemu ya kutii agizo la maongezeko. Nataka kuwa sehemu ya agano la maongezeko, maana ni agano lilikuwa kwa Nuhu na vizazi vyake. Hivyo sehemu ya maongezeko, agano hilo ni langu mimi na wewe. Nataka kuwa sehemu ya maongezeko. Nyoosha mkono wako pale ulipo nikuongoze kwenye maombi haya ya kukusaidia sana. Nikuhakikishie utamuona Mungu katikati ya maisha yako. Ukifuata mpango wa Mungu utamuona Mungu katika maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ulilolinena kwa ajili yangu. Ninakubali, nipo tayari na ninaamini mpango wako wa maongezeko. Ninaomba Bwana ukanisaidie ili niweze kusababisha maongezeko katika maisha yangu na familia yangu. Nataka kuona maongezeko, maongezeko ya kiroho katika huduma yangu, katika wokovu wangu na familia yangu ikaongezeke kiroho. Wasiokuamini wakakuamini, wakatimize agizo la maongezeko ya kiroho. Ninakuomba Bwana Yesu unisaidie kwenye habari ya maongezeko ya kimwili. Nisaidie familia yangu ikaongezeke kimwili. Ninakuomba Bwana unisaidie kutimiza mpango wa maongezeko ya kimaendeleo. Ninaomba Bwana Yesu ukanisaidie ili niwe sehemu ya mpango huu ulio mzuri wenye faida katika maisha yangu. Nahitaji furaha kutoka kwako inayotokana na maongezeko katika jina la Yesu. Ewe shetani, rudi nyuma yangu, bali Yesu chukua nafasi katikati ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba wewe. Amen. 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 Pokea maongezeko. Pokea maongezeko ya kiroho. Pokea maongezeko ya kimwili. Pokea maongezeko ya kiuchumi katika jina la Yesu. Amen.